Kenya wenzangu, sasa mimi tena nimekuja hapa, mimi nawaambia, nawakumbusha tu kesho President William Samoei Ruto na watu wake, ma MPs wake wote wanaenda kupitisha finance bill, na hii finance bill inaenda kuumiza Wakenya.
One term. Two term.
Walai mimi siwadanganyi, hii finance bill inaenda kuumiza Wakenya. Kama saa hii KRA wamepewa authority ya kuaccess M-Pesa yetu, bei ya manguo inaenda kuongezwa, hizi rental houses zinaenda kuongezwa, alafu wewe unakuja ukafungua mdomo yako kubwa unatuambia tuseme Ruto ni two term. Eh? Finance bill inaenda kunyanyasa hii finance bill ya 2026 inaenda kunyanyasa ordinary citizen, wewe na mimi. Wewe utazidi kukua maskini na hawa watazidi kukua tajiri. Finance bill 2026 kama hujasoma enda uangalie. Wewe uko kwa TikTok unatingiza matako yako na unaenda kuongezewa bei ya nyumba. Unaenda kuongezewa bei ya nguo. Unaenda kuongezewa KRA wanaenda kunini ku access hadi M-Pesa yako. Eh? Kila kitu unaenda kuongezewa. Hii finance bill inaenda kumaliza sisi completely. Eh? Wanaenda kupandisha hadi yani bei ya kila kitu. Alafu nyinyi mnasema hapa two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hata bei ya madawa inaenda kuongezwa. Bei ya madawa kwa hospitali, watu watakufa. Watu watakufa. Sasa saa hii kama wewe unapenda wanawake, wewe ni mwanaume, punguza, punguza. Punguza, utapata ukimwi, utakufa. Wala sikudanganyi. Punguza. Eri nyinyi mnasema mara sijui oh nini. Mimi nawaambia ukweli. Hii mambo ya William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is our president. We respect him. Lakini William, wewe pia unatupeleka vibaya. Wewe unatupeleka vibaya. Mimi nakwambia ukweli William, unatupeleka vibaya. Finance Bill 2026, ordinary person kama mimi hivi inaenda kuumiza sisi kabisa. Hii finance bill, how comes unapea KRA authority ya kuaccess M-Pesa yetu? KRA wanaenda ku access pay bill. KRA wanaenda ku access but nini till everything transaction ya pesa venye una transact pesa. Saa hii ukienda kwa cyber hauta file nini, hauta file nini hiyo file, hauta file nini ati zero file, una file na pesa. Sasa nyinyi wa Kenya, sijui akili zenu ziko wapi? Mtu mkubwa ako na kichwa kubwa na ako na matako na ako na mwili, ana support Ruto, anasema ati Ruto ni two term, na anaona tu na macho yake Ruto mwenyewe anamdirect kwa kaburi ya umaskini. Yeye mwenyewe anaona tu na macho yake. Kama ulienda shule, uko na akili, akili yako inafanya vizuri, wewe unaweza support Ruto kweli, labda unafanya na yeye kwa serikali yake, anakulipa mshahara mingi, hiyo ni sawa, wewe support yeye. Lakini hustler kama mimi, mtu wa hand to mouth, hakuna, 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 hatuwezi support Ruto two term. Wallahi siwezi. Siwezi hiyo, mimi siwezi, hata kama nitauliwa mimi, wacha tu niuliwe, lakini mimi ni Mkenya kwa hao milioni ya Wakenya wengine. Mimi nasema akili yangu, siwezi support Ruto two term. Hii finance bill inaenda kuumiza sisi, na mkumbuke muna shout out hapa Arsenal, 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 mnasherehekea Arsenal, na hiyo finance bill kesho inapitishwa kwa parliament na inakuwa sheria. Ikishapitishwa hivyo, au wabunge wakishapewa pesa wananyamaza, wanapitisha wakinyamanyama hapo kwa kiti, nyinyi mnakuja hapa mnaanza kuhangaika. Unalipa nyumba pesa mingi, una nini? Pale bei ya madawa zinaongezwa, kila kitu inapanda. Nguo hizi nguo za pesa kidogo hizi za mia mia utanunua 300, 400. Hii nguo ya mia, hii ni mia, utanunua 300, 400. Hii akili ni ya William Samoei Ruto. Alafu tena hata ukienda hospitali kama wewe ni mtu wa ukimwi hautapata dawa. Sikudanganyi. Mtu wa ukimwi utakufa. Jifunze kukunywa uji, uanze kunywa uji paa mapema, utakufa. Bei ya dawa inaongezwa huko. Kila kitu inapanda. Finance Bill 2026 is very dangerous more than hizo finance bill zingine zenye zimepita. Wakenya, mimi nawaambia, mkiona sisi tunasema one term, ask us why we are saying one term. I have so many reasons. Mimi hata natamani tu siku moja nipate nafasi ya kukutana na William Samoei Ruto face to face, nimwambie reasons why yeye ni one term. Asione ni kama sisi tunapiga yeye vita, tunamwambia ukweli. Sisi kama ordinary citizen tunaumia. Unatuenda kupitisha finance bill 2026, kitu inaenda kuumiza watu, watu hawana kazi. Mtu mwenye haendi kazi sasa una tax aje mtu haendi kazi? Mtu haendi kazi, unaenda kwa simu yake, una KRA wana access simu yake, wanang'oa pesa ya nini sasa? Ya kazi gani? Ya kazi gani? Ya kazi gani? Ati hakuna kufile zero, huwezi file zero. William Samoei Ruto, wacha nikwambie. Wewe venye unatupeleka hizi sisi kama Wakenya, sisi hatutakubali hii mwenendo yako, hii maneno tumekataa.
Tumekataa juu hii idea ni yako wewe, ndio umetengeneza hii finance bill, unapeleka parliament ipitishwe, ikuwe sheria, ianze kunyanyasa Wakenya. Sisi kama Wakenya, hii finance bill muangalie, na kama wewe una support Ruto two term, akili yako iko kwa matako yako na matako yako inamwaga ujinga yako ikienda kwa mto, ndio kwa maana una support Ruto two term. Mimi niko 100% sure hata wale wako kwa payroll, hakuna mtu ana support Ruto, hata kuwe askari, hata kuwe nani, hata kuwe mwanajeshi, hata kuwe nani. Sisi tumechoka ni hii uongozi ya William Samoei Ruto na ni one term.